Hongera sana Marioo, kila siku nazidi kukua, ni jambo jema sana na nadhani ni matarajio ya kila mtu kwenye muziki wa Bongo Flava kuona kila msanii anaambulia keki ya taifa ambayo kila mmoja ana uwezo nayo. Nitaka tujue tu mkataba na hiyo kampuni ambayo umesaini wa muda gani, lakini pia thamani ya mkataba mzima na thamani ya gari, na kwa nini ilikuwa zawadi ni gari na sio kitu kingine chochote. Asante sana.
Mimi naona ni swali zuri, acha tumfikishie jibu.
Unataka kujibu?
Mimi nafikiri unajua katika maisha siku zote thamani ya kitu huitambua mlengwa. Hiyo hapa tutakosaidia, lakini ukiingia kwenye mtandao utapata thamani halisi ya hiyo gari. Na mkataba wa mtu ni baina ya mtu na management yake, kwa sababu ndio maana mnamuona hapa mbele hatukuweka vivichoni, yani tukaficha kwamba kuna nini. Ni mkataba ambao una maslahi makubwa kwa Joburg Classic Wear, ni mkataba ambao una maslahi makubwa kwa Marioo mwenyewe pamoja na management yake. Yaani ni mkataba ambao kama ungefanikiwa kuuchungulia, nafikiri hata wewe mwandishi ungetamani kuwa mwanamuziki badala kuwa mwandishi wa habari.
Yasini umejibiwa. Mwingine mwenye swali?
Angeeleza tu gari ni gari aina gani, toleo.
Nafikiri nimefurahi kidogo kwa sababu kama nilivyosema hakuna kitu chenye kificho. Kwa hiyo tutakapotoka hapa tutakuonyesha gari, utathaminisha mwenyewe, kwa sababu nataka kwenye thamani utaipeleka wewe, sio mimi. Mimi hata nikisema 600 nimekwambia mimi sipendi kuongeza masifuri mbele. Thamani ya gari utaiona, hata ukiingia kwenye mtandao utafurahi moja. Mimi nakwambia unaweza kuacha uandishi ukaingia kwenye muziki.
Safi, Yasini. Mwingine mwenye swali? Danzo na kuona mnyosha kidole. Njoo.
Sawa, asante sana. Kwanza mimi ningependa kutoa hongera kwa management ya Marioo pamoja na Marioo mwenyewe again na washikaji zetu kwa ajili ya kumteua Marioo. Kuna wasanii wengi sana. But hapa katikati Marioo kulikuwa kuna stories ambazo sio nzuri kidogo kukuhusu. Watu wakawa wanahisi utataka kujiua, tupostia vitanzi, kapiga story na The Fighter akaniambia simu zake haupokei, watu hawakupati kwenye simu, una matatizo ya mahusiano. Wengine wakaunganisha na swala la video ya Diamond Platnumz kuwa na Mimi Mars nyumbani kwake, labda ndio sababu inakupa stress, kwa sababu kuna kipindi ulikuwa unatajwa kuwa kwenye mahusiano naye. Leo tunakuona unachukua deal. Kuna baadhi ya mashabiki zako wanaanza kuogopa kidogo, kuna tatizo na Marioo, tunatamani kufahamu.
Swali zuri sana. Nianze kucheka kidogo. Yaani niache mikuku. Niache wali bwana nijinyonge. Sio kweli. Nafikiri umeona kitu ambacho nimeenda kukifanya, na mara nyingi nimekuwa nikiuliza maswali kuhusu mahusiano yangu, sijui natoka na nani na nani na vitu kama hizo, na nimekuwa nikijibu vizuri. Nafikiri kitu ambacho nimekifanya, nafikiri ni picha zangu tu, posti zangu mbili tatu ndio zimeleta utata kidogo, watu wakawa wanajiuliza labda kwa sababu ya hivi na hivi na hivi, lakini unaweza ukaona posti yangu ya kwanza nimeposti juzi, nimevaa nguo nyeupe, nimeuliza tu hivi mapenzi ni kitu gani? Kama hujui tuseme asante na vitu kama hizo. Hivi mapenzi ni kitu gani ni line ambayo iko kwenye wimbo wangu mpya. So baadaye nikaja kuposti kitanzi ambacho kimekuja kuleta utata mkubwa zaidi, Marioo anataka kujinyonga kwa sababu session ambazo zinaendelea kwenye mtandao na vitu kama hizo. Lakini sio kweli, ile ni picha ambayo mimi nimeitumia kwenye cover ya wimbo wangu, na ni mimi mwenyewe ndo niliamua nitumie kitanzi kwa sababu wakati naandika wimbo wa Asante, maana yake yani nilichokiimba ndani ni kwamba namwongelea mtu ambaye amekata tamaa na mahusiano, amekata tamaa na mapenzi na vitu kama hizo. Kwa hiyo amefikia mpaka hatua ya kufikiria kujinyonga. Kwa hiyo kuvaa walisema tukaamua tuweke kitanzi na vitu kama hizo.
Lakini kuhusu Mimi Mars, sidhani kama anatakiwa kuongelea issue ambazo zinamhusu. So mimi niko sawa kabisa na kuhakikisha kwamba niko sawa. Ndio maana leo tumeonyesha nimekuwa balozi, ni kitu kikubwa sana, na tarehe 2 tunafungua duka letu lingine jipya Dodoma. Hivyo mimi nawashukuru sana sana na nawapenda sana kiukweli. Asanteni sana.
Shukrani. Video nimeona kaonesha kidole muda mrefu, ila kuna haraka haraka hapo nipe. Mchaga uji, okay.
Mimi Danzo ameuliza swali zuri sana, lakini huku mwisho ameshindwa kuweka vizuri. Marioo sasa hivi haamini kwenye mziki wake, kwa maana ya kwamba anaamini katika kiki ili mziki wake uende, kwa sababu tunaona hiki ambacho kimetokea, it's like a kiki, alafu mwisho wa siku unakuja kuona ngoma imetoka. Kwa hiyo Marioo haamini katika mziki wake without kiki.
Okay. Sorry so bad.
Lakini
Kanisamee, napita sana.
Okay, Bwana Mchaga, swali sio baya pia, lakini kama ungeweza kunielewa mwanzoni ingekuwa bora zaidi. Nimesema kwamba vitu vilivyoleta utata ni vitu viwili ambavyo ni posti mbili. Ya kwanza niliposti nikaandika hivi mapenzi ni kitu gani, ambao ni line ya kwanza inafungua kwenye wimbo wangu mpya Asante. Then posti ya pili iliyoleta utata zaidi ni posti ya kitanzi, ambacho kitanzi ni background ya cover mpya ya wimbo wangu mpya. Sasa sidhani kama kuna kiki hapo ndani yake, na nimekuwa siamini kwenye kiki kwa sababu naamini kwamba muziki wangu una nguvu sana, una nguvu sana ya kunifanya Marioo nikawa bora zaidi. Muziki wangu una nguvu ya kunifanya nikasogea sehemu fulani, kila mmoja akaamini kwamba Marioo anaweza, Marioo anaweza kufika sehemu fulani. Kwa hiyo sidhani kama kuna kiki au kuna mwingine ambaye anaamini nimefanya kiki hapa.
naweza kaongezea.
Hakuna. Kwa hiyo sio kiki, lakini ni zote ambavyo nimeamua kutoa wimbo wangu mpya, na vitu vyote nilivyofanya viko wazi kabisa. Line ya kwanza wimbo wangu nimeandika, then baadaye nimepost picha ambayo ikaja kaongezewa maneno ikawa cover yangu. Sio kaongezewa maneno, ilikuwa cover tayari, lakini style tu ya kutaka kuitambulisha kwamba hii ndio cover yangu mpya, nilikuwa nimeweka kile kitanzi. So nafikiri tuko sawa sana. Nawashukuru pia. Yes.
Mambo vipi? Nashukuru sana kwa Jobagi kumpa shavu ndugu yetu Marioo, ni mtu wetu wa Sinza kitambo. Kwa hiyo kama anaimarisha Sinza katika kiwango kingine kikubwa sana. Sisi kama wakazi wa Sinza tumefurahia hili jambo, lakini pia wasiwasi wangu kwenye swala zima labda la bei kwenye upande wa nguo, tunatamani kidogo kama sababu duka lipo Sinza, bei ipungue kidogo ili na sisi tupige pamba kama Marioo ili tuende sawa katika duka letu la Jobagi. Tunamwamini sana huyu mtu.
Kama balozi atalijibu, na akishalijibu balozi imepita.
Mimi pia mara ya kwanza Joburg walikuwa kwenye approach kwa sababu ya kuwa balozi wa maduka yao. Sio maduka, kuwa balozi wa miduka yao, maana ni miduka mikubwa mikubwa ambayo ina nguo kali za sasa hivi, vitu ambavyo ukivaa Joburg huwezi kukuta sehemu nyingine Tanzania unapata. Nilipoingia, nilipokuwa naongea nao biashara, nikawaambia sawa, na idea nzuri, nikaja nikakaa na familia yangu kina Aba, kina Mali TZ, kina Difighter, wakaona ni kitu kizuri. Lakini cha kwanza nikawaambia Joburg, mimi nimetoka Uswahilini, nembo yangu ni ya mtaa. Watu ambao wameanza kusupport muziki wangu ni watu wa mtaani na ni watu ambao wananifuata. Kuna wasanii wengi sasa hivi wanakuja wana sound kama Marioo, ni kitu ambacho mimi nakifurahia kwa sababu sio kitu kidogo. Kuna wasanii wengi sana wanaimba vizuri, wanaimba sana, lakini hawaigwi melodi zao, aina ya uandishi wao wala chochote. Lakini nashukuru kuna watu wananiiga, kuna watu wanataka kufanya kama mimi, wanataka kuvaa kama mimi, na naamini wote ni watu ambao wanatokea mtaani, uwezo wao kama mimi ambavyo nilikuwa. Kwa hiyo nikawaambia kama wanataka mimi niwe balozi, sawa, tunauza vitu classic, tunauza vitu original, lakini turudi kidogo kwenye bei ili niwe sambamba na mtaa wangu, niwe sambamba na vijana wa mtaani kwangu na watu ambao wanapenda kuvaa kama Marioo, wanapenda kuvaa kitu kama alichovaa Marioo. Kwa hiyo kuhusu swala la bei halina tatizo. Marioo badi badi kaweka mazingira sawa. So sasa hivi ukiona popote duka la Joburg usiogope kuingia kwa sababu ya bei. Ingia, na utamalizana nao, na naamini kwamba utatoka umependeza. So nashukuru kwa swali hilo zuri pia.
Bana, mimi na maswali mawili. Swali la kwanza, Marioo anaenda Dodoma, anaenda na wasanii wenzake kwenye show. Ni show kwa ajili ya uzinduzi wa duka ama ni show ya Marioo kama tunavyoona wasanii wengine, na itafanyika kwenye uwanja kwamba Marioo ameandaa show, yuko na wasanii kwa sababu hiyo, lakini ni itakuwa mwendelezo kama tour ambapo tutamwona atatoka ataenda mkoa mwingine ama ni Dodoma tu tumeisha hivi. Labda ungetueleza zaidi, kwa sababu pia ni moja wa watu ambao ameposti ngoma yako hii iliyotoka, alafu kama kulalamika kumekuwa kwingi sana kwenye nyimbo za mapenzi kwamba ndo sehemu ya kutokea au.
Maswali mazuri kweli kweli. Kuhusu Dodoma, mimi Dodoma sijawahi kufanya show yangu binafsi, sijawahi, na bado napanga mipango mizuri ya kwenda kuwapa burudani kubwa zaidi watu wa Dodoma. Lakini sasa hivi tunaenda kwa sababu kufungua duka, tukaona kwa sababu tayari Marioo ni balozi wa Joburg na Marioo ndo msanii ambaye anafanya vyema zaidi sasa hivi kwa vijana. Kwa hiyo tukaona tusiwache hivi hivi, tuwape na burudani. Kwa hiyo tutaenda kuwapa burudani kwa sababu asubuhi tumefungua duka, tuna furaha, kwa hiyo tutaenda kuperform na lakini haiwezi kuwa show ya kawaida kawaida kwa sababu niko Marioo, yuko Marcel Zone, yuko Billnass, Bill Nenga, yuko Winnie, yuko Karen, yuko Malaika, yuko Meja Kunta. Kwa hiyo itakuwa burudani kubwa sana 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 sana. Lakini pia kuhusu Mimi Mars, mimi nafikiri haiko shida yoyote na sidhani kama amenipa ruhusa ya kuweza kumwongelea sana sehemu kama hii. Kwa hiyo mimi kiukweli nashukuru sana, asanteni sana.
Kimamba on the beats.
Yeah, Marioo, naitwa Hasbirian tokea HDTV, lakini nina baadhi ya vitu ambavyo natamani nivifahamu mimi kama mimi, lakini pia baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakikufuatilia sana sana. Swali la kwanza, najua unatambua kwamba mziki wako umejengwa na watu ambao wamekuzunguka akiwemo mzee wetu ambaye amekaa hapo pembeni na huyu pia ambaye amekaa pembeni. Sasa inapotokea tunaona Mon Central Zone maybe anafanya jambo ambalo kwa upande wako linakugusa direct, ama Aba mwenyewe anafanya jambo ambalo linakugusa direct, ningetamani kufahamu ukaribu wako na yeye utaendelea kuweka vipi? Na nauliza hivi kwa sababu tunajua kwamba wewe umekuwa ni miongoni mwa watu ambao unatazama mziki wa watu ambao wanafanya vizuri duniani, lakini pia kutokea Tanzania, na miongoni mwa watu ambao tunaamini sisi ya kwamba unawa appreciate ni Diamond Platnumz pia. Sasa inapotokea wewe hauhitaji kuzungumza masuala ya Mimi Mars, okay, it's okay, na mimi nakubali, lakini vipi kwa upande wako wewe binafsi, ukaribu na mtu wako ambaye ulikuwa naye akiwemo Mon Central Zone pamoja na Aba, iwapo kama tafanya kile ambacho kimejitokeza, utaendelea vipi? Direct ukaribu wako na Mondi utaendelea vipi iwapo kama hili limejitokeza? Ni swali la kwanza. Swali la pili ni kwamba tunajua kwamba watu wengi wamekuwa wakikusupport, especially waandishi wa habari na mashabiki wengine ambao pia wamekuwa wakifanya kazi za kufuatilia kazi yako, yaani watu wanatumia pesa zao kununua bando na vitu vingine kwa ajili yako wewe. Mara baada ya kuweza kupata huu ubalozi wa JCW, umejipanga vipi wewe kwa surprise hao watu ama kukutana nao hao watu kwa ajili ya kuonesha kwamba na wewe unawajali kwa namna moja ama nyingine?
I say. Sawa.
Mimi nataka kuanza na swali la pili, nimelipenda zaidi. Kwanza sasa hivi kwa sababu tunaenda Dodoma na tutakuwa na watu wa Dodoma ambao ndio watu ambao umewazungumzia. Tutakuwa na surprise za kutosha wakati tunafungua duka letu Dodoma pale asubuhi mapema. So kama uko Dodoma unapenda muziki wa Marioo, unapenda kupendeza, na kushauri usiweze kukosa wakati tunafungua duka asubuhi, kwa sababu kuna vitu vingi. Mimi naamini kwamba nimetoka mtaani na bado mtaa unanidai na vitu vingi vya kurudishia mtaani. So kuna kitu nitaenda kufanya Dodoma, nafikiri utakuwepo na utakiona pia. Lakini swali lako la kwanza kama sijalielewa vizuri, limepinda pinda sana. Unaweza karudia tena kuniuliza?
Basi twende mwingine, sawa, tutarudi kwako.
Swali langu mimi ni kwa kampuni ya GCW. Pengine mtuwafikishie huu mkataba.
Tuhakikishie huu mkataba ambao umeingia na Marioo, sisi mashabiki wa Marioo hakutakuwa na yes. Okay, swali langu ni kwa Marioo na kwa JCW.
Kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi Tanzania, au sio? Tarehe 16 Julai mwaka huu, mwaka 2020, uliposti picha ukiwa na Diamond Platnumz, na hii ilikuwa kwenye treni, nafikiri ilikuwa ni nchini Nigeria kwenye tuzo za Sound City. Of course hii picha ilienda viral sana, na hii picha ilitengeneza kitu kimoja kwamba Marioo na Diamond wako poa kabisa, au sio? Lakini baadhi ya vitu ambavyo vimetokea hizi siku mbili tatu kuhusiana na Mimi Mars kuwepo kwenye swimming pool ya Diamond Platnumz na kuonekana studio nyumbani kwake, na of course kuna vitu ambavyo vimewa contradict mashabiki kuonekana kwamba Mimi Mars yuko na mahusiano na Diamond baada ya yeye kuposti kuwa Mimi Mars akicheza nyimbo ya Cheche ambayo amemshirikisha Zuchu na kuonekana kwamba Diamond anampenda sana Mimi Mars. Sasa hapa najaribu kuconnect link ikiwa kama mimi ni moja kati ya watu ambao nahisi na mimi na maoni yangu, au sio, kwenye hili swala. Inaonekana kabisa wewe na Diamond mko sawa, labda ilikuwa ni time ya kutengeneza wewe stance fulani hivi ambayo inaweza ikaeleweka kwenye jamii. Mwisho wa siku ukachia ngoma ambayo sasa hivi umeiachia ambayo inaitwa Asante, na by the way tukiangalia hii graphics ambayo umeitengeneza ni swala la kitanzi. Watu wako ambao uko nao karibu akiwemo Aba pia, ulipoposti hii posti ya jana aliandika acha upuuzi, lakini pia Billnass amekuja kucomment leo kwenye baada ya kuachia wewe nyimbo, anakuuliza maswala ya kukujengea swimming pool. Hii inaonyesha kabisa wewe na Mimi Mars mlikuwa kwenye mahusiano, though unaweza ukakataa, kwa sababu watu wa karibu pia ni moja kati ya watu ambao wanaweza kusema ukweli. Umesema bro, tuongee tutengeneze maswali marefu, au sio? Kwa mtanisamee. Sasa basi, kwa hii situation ambayo inaendelea, unafikiri unaweza kuikwepa vipi kuwaonyesha watu kwamba hili swala halijatengenezwa? Yaani una pointi gani yenye nguvu ambayo inaweza ikaonyesha watu kwamba hili swala linaloendelea sio la kweli, halijatengenezwa? Kwa sababu hapa inaonekana ni stance, mwisho wa siku umeachia project then tunaona madili ya ubalozi kama haya.
Swali zuri sana, swali zuri. Kiukweli kabisa, kwanza ningependa kusema kwamba kwa mfano Diamond Platnumz Simba, kama angekuwa, kwa sababu mimi naamini Diamond ni msanii mkubwa sana na watu wanamtazama kwa kila mmoja anamtazama kwa jicho lake, lakini yeye ni msanii mkubwa na yaani mkubwa kuliko, na kama angekuwa anaweza kuwa anaangalia kijana gani anafaa vizuri, nawezaje kumpusha hata kama hayuko WCB, kumtengenezea matukio kama hayo, maybe kufanya kitu kama hiyo. Naamini kwamba mimi na Diamond tumepanga au Diamond ametaka kufanya kitu ili kunipush mimi. Kama ingekuwa anaweza kufanya hivyo Diamond, ingekuwa kitu kizuri, lakini siamini kama Diamond anaweza akafanya kitu hiko kwenye mahala ambako hapana biashara yake. Siamini kama Diamond anaweza eti akafanya kwa sijui akaandika vile kusubiri mazi sijui na nini na nini kwa sababu kunipush mimi au tukatengeneza kiki. Sio kitu ambacho nakiamini, lakini kama Diamond pia Simba Platnumz angekuwa anaweza kufanya hivyo ingekuwa vizuri, kwa sababu kuna wasanii wengine alikuwa ananyanyua ambao hawapo kwenye lebo ya WCB. Kwa hivyo ndio kitu ambacho naweza kukwambia. Na kuhusu posti kama ambavyo baba kayo comment D Fighter, ni kweli mimi nilikuwa niko studio niko chini kwa Kimambo, nilikuwa na session na Jinako, nikawa nimefika naye, then baadaye nikawa nimelala asubuhi wakati nimeposti picha. Kwa hiyo nikawa nimelala na simu imezima chaji. So hata ndugu zangu walivyoona vile wakawa hawaelewi pia, kwa sababu sikuwashirikisha kwamba wimbo wangu mpya utakuwa una hii na hii na hii na hii. So walikuwa na wasiwasi nao kwa sababu mimi ni kijana wao na wananitegemea. Na naamini kama mimi nitaondoka duniani nikifariki, hawa ndio watu ambao watalia zaidi kuliko hata nyinyi. Kwa hiyo walikuwa na haki ya kuwa na hofu hiyo. So nataka niwatoe wasiwasi tu kwamba sio kiki wala sijatengeneza kiki na sifikiri kutengeneza kiki. Kile ambacho nakifanya mimi kiko sawa, ndo yani kiko kwenye plani ya maisha yangu na ndo maisha ambayo mimi naishi. So sio kiki hivyo, lakini kikubwa napenda kuendelea kuwashukuru kwa kunipa support, kwa sababu naamini nimekuja kufanya mwendelezo wa muziki mzuri. Nawapenda sana nyie.
Sasa
Nipata sana. Kwa mfano Magic Senga pia alifanya vile, lakini hakuwa na sababu ya kufanya vile.
Nikamwacha sikumjibu. Baadaye nikaja kumuuliza shida nini bro, akaja kuniambia unafanya muziki mzuri sana. Unafanya mziki mzuri sana Marioo, napenda unachofanya, na sasa hivi huku Kenya unazungumzwa sana, unasikilizwa sana. Natamani tufanye kitu. Nikamwambia basi haina shida, lakini hii njia uliyopitia mimi sio njia zangu, ndio maana sikuweza kukusupport. Lakini kwa upande huu kama unataka tufanye kazi haina shida. Kwa hiyo tayari mimi na Magic Fienga tuna mkono tumefanya na soon utakuja. Lakini kuhusu Mimi Mars pia bado niko pale pale, sidhani kama kuna muhimu wa kuongelea chochote kuhusu yeye.
Wanaomba collab kumbe.
So mimi nawashukuru sana na kiukweli nawashukuru watu wote ambao wamekuwa wakisupport muziki wangu, na tuna mahusiano mazuri na kaka yangu Diamond. Kuna vitu vingi vizuri ananishauri, na niseme tu kitu kimoja mimi kwa jinsi ambavyo namheshimu Diamond, hata kama kweli itatokea siku nikana mtoto fulani mkali akaja akamchukua, siwezi kummind. Ana haki ya kufanya hivyo kwa sababu kuna vitu vingi kafanya mpaka akawa na hiyo nguvu. Kwa hiyo na mimi mwenyewe natamani kupata changamoto, natamani kupata hasira ya kuwa na hiyo power ya kuweza kufanya chochote. Kwa hiyo kama itatokea nikawa na mtoto mmoja mzuri, Simba akimuelewa akamchukua fresh, kwa sababu ana deserve. Simba bwana, mwacheni, si unajua? Yes. Kwa hiyo mimi kwa kweli niko sawa kabisa na naendelea kuwashukuru, napenda sana tumsikize yule pale.
Jamani, mimi sawa wa mwisho.
Marioo, naweza kuendelea? Marioo, mara ya kwanza wakati naitazama video ya Dabu Gumu, kwa sababu nilianza kuiona video kabla ya kusikiza audio, akili yangu iliniambia kwamba huyu ni msanii mkubwa sana, na baada ya pale ulikuwa ukiendelea kuniprove kwa kila ngoma ambayo ulikuwa unatoa, na Marioo ambaye namuona leo hapa, ni wazi kwamba akili yangu haijanidanganya na nakuona mbali zaidi. Lakini kwenye mazungumzo yako ya awali umesema kwamba unajivunia kwamba vijana wengi ambao wanaibuka sasa hivi wanafanya mziki ambao unafanana na wa Marioo. Na story pia ambazo zilikuwa zipo sana mtaani baada ya kuibuka kwa Ibra kutoka Konde Music ni kwamba Ibra kama amekuja ku take place ya Marioo. Na kwa kipindi cha katikati pia umekuwa utupi sana nyimbo mara kwa mara kama hapo awali ambao tulikuwa tumekuzoea kutupa back to back. Labda hii ni kwa sababu ya huo ujio wa Ibra ndio umekufanya kidogo uone unazipa nyimbo zako time, na kama ndivyo ama sivyo, pia nataka kujua mahusiano yako wewe na Ibra yakoje, kama ni washikaji ambao unapiga story labda au mikunjo mingi. Asante.
Sawa bwana, hata kwetu wapo, twende.
Swali sio baya sana. Nikimzungumzia Ibra, Ibra msanii mzuri sana na anaweza kuimba, anaimba tofauti na mimi pia. Nafikiri watu wamekuwa kipindi amekuja walikuwa wanamlinganisha, wanamfananisha na mimi kwa sababu tu ya muziki ambao kaanza kutoka nao, ndio muziki ambao mimi nilikuwa nimeushikilia, na niwe tu muwazi kwa sasa hivi watu wengi tunaimba vizuri, wanaimba vizuri, kaka zangu nimewakuta, dada zangu wanafanya vizuri zaidi, lakini sasa hivi kwa msanii yote akirudi nyuma kuja kufanya muziki ambao kama mimi nafanya hizi inatosha, sio nini, anaonekana kama hafanyi, kwa sababu mimi nauweza sana muziki kuufanya. Kwa hiyo nafikiri ndio kitu ambacho hata Ibra ameonekana kama kafanya kama Marioo, lakini sio kama Marioo. Ibra ana sound yake nzuri tu, anaimba vizuri, nimpongeze. Lakini tu muziki alikuwa ameanza kufanya ndio kama ameanza lakini sasa hivi nafikiri imekaa sawa, kila mmoja anajua Ibra sound yake iko vipi na kila mmoja. Kwa hiyo niendelee kupongeza watu ambao wanaendelea kushika vijana wengine mkono, kina Ibra, kina Zuchu, naona wanakuja vizuri sana na niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya. Yes.
Haya jamani, tumemaliza maswali kwa wote na tutapata nafasi ya media moja moja kufanya naye interview. Kwa sasa hivi tunaingia ndani media nne nne, tunaingia media nne nne, tunaingia ndani, tunatoka tunaingia kwenye gari. Gari ni hilo hapo, gari ni hilo hapo. So.